Mlango wenu wa nyuma una crack. Ile crack,
Kweli.
ule mlango umepasuka pale katikati, na kuna kipindi mliweka pale maboksi.
Ndio. Ndio.
Ha?
Ndio. Kweli kabisa.
Sasa katika kimeza ndio unakuta vidaftari, vitabu.
Ndio, ndio.
Palikuwa na daftari ambalo lilikuwa limeandika majina ya watu ambao walikuwa nao kwenye vikoba.
Ndio, ndio, kweli baba.
Majina ya vikoba, maana mama yako alikuwa ni kiongozi kwenye vikoba.
Ndio,
Mpe maiki pale. Mpe maiki mama yake. Wewe ulikuwa ni kiongozi kwenye vikoba.
ndio.
Eh? Kuna daftari ya mama. Mama amebidi azimie. Okay, ngoja nirudi kwanza. Mama amezimia. Mungu akanionyesha katika ile meza ilikuwa na daftari, mama yako alikuwa ni kiongozi kwenye vikoba.
Ndio.
Sasa kile ambacho nilikuwa nakiona, huyu mama alikuwa naye ni nikawa ninaona uchawi unatoka unaingia kwenye ile picha.
Ndio. Ndio.
Wakasema piga familia yao wote. Unanielewa? Kwa hiyo mkao mnalogwa familia nzima. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kile ambacho kilifanyika pale chini ya ile meza ambayo alikuwa anasema pale chini ya ile meza.
Ndio.
Kuna wakati ambapo mama yako alikuwa anapiga deki. Alikuta vitu vimemwaga pale chini kama mkojo. Sikiliza, akafikiri mtoto amekojoa ndani. Mungu anatuambia ni kwamba mama yako akazidi kuwa ni mtu wa madeni, ni mtu wa madeni, ni mtu wa madeni. Na sasa kila ambacho kimefanyika pale nyumbani, baba yako alikuwa anataka kupauza muondoke pale.
Ndio.
Alikuwa anataka kupauza.
Ndio. Ndio mama.
Eh?
Ndio.
Eh?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Mama yako alikuwa anataka kupauza pale nyumbani. Alikuwa anataka kupauza na muondoke.
Ndio.
Kuna chumba hii cha kuta analala. Mama analala cha huko.
Ndio, ndio.
Mama analala cha huko.
Ndio.
Lakini mama alikuwa anakaa na katoto kana anakaa huko.
Ndio, ndio kweli.
Katoto kana mtoto wangu ndo anakaa huko.
Mtoto wangu. Ndio.
Wewe unakaa hicho huko. Baada ya siku 15 kuanzia leo unapokea simu. Unapokea simu.
Ndio.
Unapokea simu ya ndugu yako ambaye anatokea Mwanza.
Ndio.
Anakuwa anakupa habari nzuri.
Ndio.
Namuona ndugu yako mwanamke anaishi Mwanza.
Ndio dadangu.
Nani?
Dadangu.
15 days anakupigia simu, anakupatia habari ya kazi au anakupatia pesa, maana ulikuwa umemwomba pesa.
Ndio.
Wale